Mimi mwenyekiti wa vijana Abdul Nondo na viongozi wenzangu wa ngome ya vijana, kwa niaba ya vijana wa ngome ya vijana ACT Wazalendo, tunasikitika na kulaani matendo ya kinyama kikatili kuanzia tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Matendo yaliyohusu mauaji ya kikatili massacre dhidi ya vijana wa Kitanzania na Watanzania wasio na silaha, unarmed citizens, unarmed civilians, wengine kujeruhiwa na kuumizwa bila huruma, ubinadamu, utu wala hofu ya Mungu, kinyume kabisa na sheria zetu za nchi, kinyume kabisa na tamaduni zetu za Kitanzania. Baadhi ya viongozi na serikali wa Chama cha Mapinduzi na UVCCM, hasa mwenyekiti wa jumuiya ya vijana Mohamed Kawaida, wanahoji ya kwamba hata kama vijana waliouawa, waliokufa, waliopiga risasi walikuwa na madai, kwa nini maandamano yalifanyika bila utaratibu? Kwa nini maandamano yalifanyika bila kibali? Wanahoji eti kwa nini maandamano yalifanyika bila kufuata sheria? Je, niwaulize, je, kuandamana bila taratibu au kufuata sheria inahalalisha watu kuuawa? Kwamba nchi yetu kwetu ukiandamana bila kufuata taratibu, ukiandamana bila kufuata sheria, wewe unatakiwa upigwe risasi ufe. Ndiyo jambo ambalo wanataka kuaminisha wananchi. Nchi yetu inaongozwa kwa taratibu na kwa mujibu wa sheria. Kuna vyombo vya sheria wanaotuhumiwa kuvunja sheria na sio kuuawa. Extrajudicial killings, kwamba ukituhumiwa unakufa, ukikamatwa unaandamana upigwe risasi, mambo ambayo yanapaswa kukemewa. Kanuni ya adhabu kifungu cha 77 kinataja mtu anayetuhumiwa kushiriki mkusanyiko usio halali au ghasia anatenda kosa na adhabu yake akikutwa ni hatia ya kifungo cha mwaka mmoja. Kwa nini kama walikuwa hawana kibali wasikamatwe, kupelekwa mahakamani, kushtakiwa ili sheria ipate mkondo wake? Mwenyekiti wa UVCCM Kawaida anaongea kana kwamba anahalalisha mauaji ya vijana na Watanzania kwa sababu ya uharibifu wa vitu na mali, kwamba vitu vimeharibika, vitu vimeharibiwa, mali zimeharibiwa. Kwa hiyo mtu akiharibu vitu, mali zikiharibiwa, huyo mtu anatakiwa auawe, apigwe risasi, afe. Nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Kanuni ya adhabu kifungu cha 82 kinatoa taratibu kwa mtuhumiwa yeyote anayekusanyika na kuharibu vitu akikutwa na hatia, adhabu yake ni kifungo cha miaka 7. Kwa nini hawakuwapeleka kwenye vyombo vya sheria badala yake kuishia kuwaua kwa risasi? Lakini ili kujibu na kutatua changamoto hii, kuipatia tiba changamoto hii, ni lazima tujue chanzo cha maandamano haya, ili jambo hili katika siku za mbeleni lisijirudie, lipatiwe tiba. Chanzo cha maandamano ya tarehe 29 ni haki. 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 Vijana walilenga kuonesha hisia zao za kutokubaliana na mfumo wetu wa uchaguzi. Vijana walitaka haki na uhuru wa kuchagua viongozi wanaowataka. Vijana walitaka mfumo bora wa uchaguzi ambao ndio msingi mkuu wa kupata viongozi bora wenye kujali ustawi wa watu na wenye kuwajibika kwa watu. Jambo ambalo ni madai na matakwa ya Watanzania ya muda mrefu. Mfumo wetu wa uchaguzi sasa hauna maana. Hauna maana yoyote kwa wananchi. Ni mfumo unaonyang'anya haki za Watanzania kuchagua viongozi wanaowataka. Ni mfumo unaoondoa fursa ya wananchi kuchagua viongozi wanaowataka. Mimi nilikuwa meneja kampeni wa uchaguzi jimbo la Kigoma mjini. Nimemsikia Hanangwa jana anasimama kusema kaangusha mbuyu. Hanangwa ana uwezo gani wa kumshinda Zitto Kigoma mjini? Hanangwa Baba Levo ana msuli gani jimbo la Kigoma mjini kumshinda Zitto?
Kilichofanyika katika uchaguzi wa jimbo la Kigoma mjini ndio haya ambayo vijana hawa waliandamana kupinga. Mimi nilikuwa manager kampeni. Matukio ya kinyama sana yalitokea siku ya tarehe 29 Kigoma. Mawakala wetu waliondolewa vituoni wakapelekwa Central polisi. Yaani wakala anatolewa kituoni, anakamatwa bila kosa, anapelekwa Central. Nusu ya vituo vyetu vyote jimbo la Kigoma mjini mawakala walikamatwa. Tukawa na kazi ya kushughulika mawakala watoke, warudi kwenye vituo. Mawakala wetu wamezuiwa, kuna zuio la kuhesabu matokeo kwa sababu tu sisi hatuna mgombea urais. Yaani kuna mawakala wamezuiwa kabisa, usisogee wewe. Sheria inasema wakala ni udiwani, ubunge na urais. Sasa wewe hauna rais, kwa hiyo kaa huko. Ukijichachamaa unakamatwa. Kunyimwa nakala ya matokeo, wasimamizi kupiga kura tatu tatu na hawafanyi kitu. Kufanya majumuisho asili, hakuna majumuisho yalifanyika Kigoma. Yaani mgombea anampigia msimamizi majumuisho saa ngapi, mbona hatuna taarifa? Na sheria inasema kwamba majumuisho msimamizi atatoa taarifa kwa chama, wapi, saa ngapi majumuisho yanafanyika. Hawakufanya hivyo. Anapiga simu mgombea, anaambiwa tushafanya. Mmefanya na nani? Wapi? Saa ngapi? Hawajali, wana kiburi. Mawakala kuambiwa wasihoji chochote kwenye vituo. Ndio mifumo yetu ya uchaguzi. Kama wewe ni wakala, kaa tulia. Usijikune, usitikisike, usihoji. Mimi nimenusurika kutekwa. Sababu tu naenda kukagua mawakala wetu kushinikiza waingie kwenye vituo. Hichi ndio kilio cha vijana walioandamana tarehe 29. Ukosefu wa haki, kukosekana kwa haki nchini ndio chanzo cha kila kitu. Haki ya kupiga kura hakuna. Haki ya kuamua mustakabali wa nchi yetu, mustakabali wa nchi yetu wanaamua watu watatu tu wanne, chama fulani ndio kinabeba mustakabali wa nchi. Wanaiba, wanapora, and they don't care. They don't care. Haki ya kusikilizwa, haki ya usawa. Wewe ukiwa mpinzani, yani wewe ni adui. Ukiwa mkosoaji wewe ni adui. Ukiwa mpinzani wewe hutakiwi kabisa. Hakuna usawa katika taifa. Hakuna haki katika taifa. Sauti kupuuzwa, sauti za kudai katiba mpya. Katiba ni ya wananchi. Katiba ni ya wananchi. Wananchi wanataka mfumo mzuri wa kuongozwa. Yaani wewe mtawala hutaki. Unaongoza nani? Sisi ndio ambao tunaongozwa. Sisi ndio ambao tumekupa hao mamlaka. Popular sovereignty. Sisi ndio tunataka nchi yetu iongozwe kwa utaratibu huu kupitia katiba. Wewe hutaki, unataka nini?